Madhara ya simu ya kusikiliza ni makubwa kuliko madhara ya minara kitaalamu. Asije mtu akadanganya akasema hapo usiweke mnara utapata madhara. Okay, waves, yani mawimbi yanayotokana na simu ya kusikiliza muda mrefu yana madhara makubwa kwenye mwili wa binadamu kuliko minara inayosimikwa. Hiyo ni kitaalamu. Hiyo ni kitaalamu. Kwa hiyo mtu akisema mnara huu ukiwekwa sijui utapata madhara haya madhara, hapana. Minara haina madhara hayo, na ndio maana tunasema hata msikilizaji wa simu sikiliza kwa muda mfupi, na tungependa usisikilize zaidi ya dakika 6, 9, 10 usivuke, ili kichwa chako kipoe. Lakini vinginevyo tumia earphone. Kama unajua wewe ni msikilizaji wa muda mrefu wa simu, tumia vile vifaa vya kusikiliza masikioni. Hiyo ni kitaalamu. Hiyo ni kitaalamu. Hiyo ni kitaalamu. Hiyo ni kitaalamu. Kwa hiyo UCAF wanapoweka minara ni salama. Minara inapowekwa ni salama. Narudia tena, minara inayowekwa na wadau na makampuni mbalimbali kitaalamu haina madhara kama ukilinganisha na simu, mawimbi yanayotoka na simu. Mawimbi yanayotoka na simu. Ndio maana nasema kwa mfano hapa simu yangu iko hapa, iko on. Lakini mnara kama uko nyuma na mimi na chip hapa kwa mfano ya zote ninayo ya TTCL, ninayo ya Voda, nayo ya Tigo, ninayo ya HALOTEL. Sasa minara kama iko nyuma, waves zinapita kwangu. Zinapita kwangu kuifikia hii simu. Zinapita kwangu. Kwa hiyo nataka kusema mwisho wa siku tumieni simu kwa maendeleo, yani positively, kwa mwenendo chanya. Ukipiga simu piga kwa sababu ya mwenendo chanya.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.